Majid, karibu sana.
Shukran sana Imani.
Ni siku tatu pekee zimesalia na tuna vyama saa 72.
Saa 72 hizo.
Tuna vyama 18 ambavyo vinakwenda kushiriki uchaguzi. Unadhani viko tayari kiasi gani?
Ni wakati ambao kila chama kitajidhihirisha kama kimejiandaa namna gani, lakini kila anayejinasibu, Ado Shaibu tunamsikia sema wako tayari, wanakwenda kufanya uzinduzi na wao kesho kutwa tu kutakuwa na mkeka. Kwa hiyo imebaki wiki 8 pia, ikianza ile Septemba itakuwa imebaki wiki 8. Sasa wiki 8 ni Jumamosi 8. Ile Jumamosi ya 8 ndio ya mwisho ya kampeni. Kwa hiyo muda ni mfupi. Yule ambaye alijiandaa, unaweza kusema kwamba kwenye vita, sanaa ya vita, brigedia mzuri huwa anashinda vita kabla hajaanza kwa sababu ya mipango, sio?
Kabisa.
Kwa hiyo aliyejipanga vizuri, alijiandaa vizuri, anaweza kuziona hesabu zake kwamba anakwenda kupata asilimia ngapi na kadhalika. Lakini kimsingi wiki 8 ni muda mfupi, lakini kwenye siasa lolote linaweza kutokea.
Ni muda mrefu.
Muda mrefu.
Lakini ukitazama wewe umeshuhudia mchakato mzima wa kupatikana kwa wagombea kwa vyama mbalimbali kuanzia CCM, ACT, Chauma na vyama vingine. Unadhani tunakwenda kuwa na kampeni za aina gani?
Watanzania tumewasikia wananchi hapo wapiga kura wakisema kwamba matarajio yao wanataka kuona hivyo vyama vikinadi zaidi kwenye sera zao, sio marumbano yasiokuwa na msingi. Wapiga kura sasa hivi sio wale wa miaka ya nyuma, nao wamekuwa na tabia tofauti na wa zamani. Kwa watu ambao wanataka issue, masuala, walio wengi wanataka kuona wewe barabara zetu mtaani na maji, umeme, una sera gani na mipango gani inaweza kutuhakikishia kwamba tutakuwa katika hali bora zaidi kuliko wakati uliopita. Lakini kujibu swali lako Imani, mimi nadhani zitakuwa uchaguzi unakwenda kufanyika ukiwa na kampeni zenye maneno mengi, marumbano mengi, hapa na pale, mengine yatakuwa makali, lakini ndivyo ilivyo joto la uchaguzi. Lakini kwa ujumla wake Watanzania wengi wapiga kura wanasubiri tu hiyo siku ya Jumatano ya tarehe 29 wakapiga kura, alafu maisha yaendelee.
Tumemsikia Ado hapo akitangaza kwamba kesho wao wanashusha jamvi lao. Tutajua ni nani na nani ambaye atakamata nafasi hiyo kwenda kuchuana na chama kikuu cha Mapinduzi CCM. Sasa hebu ukitazama kwa haraka haraka unaona kuna mchuano ama mchakato wa vuta ni kuvute ule wa kiasi gani kutoka kwao, kwa sababu wao ndio chama pekee ambacho tunasema kwa hivi sasa pengine ndio kikuu, sio tofauti na vyama vinginevyo vya pinzani ya
Chama kikuu cha upinzani.
ACT ni moja, swali zuri Samira, ni moja ya vyama ambavyo nimevifuatilia. Wamejiandaa kwa muda mrefu, wamekuwa na organization, wamekuwa na mipango, bila shaka yoyote Chama cha Mapinduzi katika wapinzani watakuwa wanatupa jicho la ziada, namna gani wanakwenda kuikabili ACT Wazalendo ambayo kwa upande wa Zanzibar wanashiriki kuunda serikali ya umoja wa kitaifa, lakini pengine nao wanataka katika bara waanze kupata viti. Kwa hiyo mimi nadhani katika vyama hivyo 18 ACT Wazalendo na tumemsikia Ado Shaibu watajitahidi, na imeongeza hamasa ya siasa za ushindani kwa uwepo wa hivi vyama ambavyo vimejitahidi kujipanga panga, lakini Chama cha Mapinduzi tunazidi kukiona kwamba kinacho kilimejipanga kwa miaka mingi, lakini kama ilivyo kwenye siasa hawezi wakawa na hakika 100% ya majimbo yote. Kwa hiyo nao pia watakuwa wanajaribu kutafakari wanafanyaje kuyarudisha majimbo yote.
Majimbo yao. CCM tumeona wametupa surprise kubwa weekend iliyopita. Wanakwenda kwenye kampeni wakiwa na katibu mwenezi mpya, lakini pia wakiwa na katibu mkuu mpya. Unadhani utakuwa na kazi kiasi gani?
Iliona katibu mkuu mpya, ulianza na mwenezi, lakini katibu mkuu mpya ndo habari mpya kubwa. Ndio habari mpya kubwa.
Kuna mtu hata nimeona anasema huyu ametoka kule kuwa balozi na sasa anakuja kuwa katibu mkuu.
katibu mkuu.
Mimi nimeviona vitu vitatu katika jicho la uchambuzi, uchaguzi wa au uteuzi wa Dr. Asha Rose Migiro. La kwanza nimeona ni mtu mwenye haiba inayofanana na mwenyekiti wake Dr. Samia Suluhu Hassan. Wanafanana kwa namna ya kwamba huyu ni mwanadiplomasia, ni mtu ambaye tuliomfuatilia huko nyuma, anaamini katika mazungumzo na Dr.
Kwa namna ipi?
Samia pia alikuja na zile 4R, ina moja kubwa kabisa ambaye ndo mama wa R zote ni maridhiano.
Forward.
Maridhiano inahusu mazungumzo kati ya vyama vya siasa, jamii kwa ujumla na mataifa mengine. Kwa hiyo unaona kwenye hilo la kwanza wamemtafuta mwanadiplomasia mwenye uwezo huo, mwenye haiba hiyo, anaweza akawa ni mtu muhimu katika wakati ambao CCM kama chama kinakwenda kwenye wakati ambao ndani ya chama chake kutahitaji watu wamejeruhiwa, baada ya hapo watahitaji kutibu majeraha. Majeraha unayatibu sio kwa plasta na nini, unahitaji ulimi.
Unamaanisha nini kusema hivyo, Majid?
Kuna watu katika siasa wamejeruhiwa kisiasa, kwa hiyo unahitaji katibu mkuu ambaye anaweza akatumia diplomasia, mazungumzo katika ndani ya chama. Lakini katika jamii kumekuwa na hali fulani za watu kurushiana maneno kadhalika, wanahitaji mtu ambaye katibu mkuu anaweza akaunganisha.
Kutuliza dhoruba.
Na kwenye kimataifa pia unahitaji kuwa na kiongozi ambaye anaweza kukutana na mabalozi akaongea nao, anao uzoefu. Sasa hiyo ni la kwanza. La pili ni historia. Naliona kwamba mwenyekiti wa chama hicho amejaribu kuangalia, anafanya tofauti. Chama cha Mapinduzi hakijawahi kuwa na katibu mkuu mwanamke tangu tano kuanzishwa kwake na mpaka CCM. Hii ni mara ya kwanza, ni historia. Kwa hiyo katika usawa wa kijinsia hapa pia tunampata katibu mkuu ambaye ni mtendaji mkuu wa chama, ni mwanamke, na anaungana sasa na rais mwanamke, tunaye spika wa bunge mwanamke. Kaa hapa na wanawake wawili mnaongoza. Kwa hiyo tunaenda kwenye jamii ambayo ina wanawake wengi na imeongeza pia hamasa. Nimeona wanawake karibu 30 kutoka Chama cha Mapinduzi wameenda kugombea majimboni. Majimboni. Sisi tunaofuatilia zamani, hao wote walikuwa wanasubiri nini? Ile viti maalum.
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 Lakini bado ni wachache, Majid.
Na kwenye chupa kama maji yamejaa unaweza kusema iko nusu, unasema au imebaki kidogo kujaa. Mimi naona imebaki kidogo kujaa. Kwa hiyo wanaenda vizuri.
Kwa hiyo mwendo kidogo kidogo hivyo hivyo.
Kwa mara ya kwanza watu wagombea 30 wanawake. Hilo lilikuwa la pili la kwamba kihistoria. La tatu ni uzoefu wa Dr. Asha Rose Migiro, uzoefu katika siasa, Chama cha Mapinduzi, lakini katika serikali, kuhudumu kwenye serikali. Kwenye siasa amewahi kuwa mjumbe wa halmashauri kuu, amewahi kuzunguka na comrade wanamuita Kinana Abdurrahman, alikuwa katibu mkuu nchi nzima, mikoa yote, wilaya zote, kata nyingi, na tulimuona wakati huo kwenye picha akiwa vijijini pia. Kwa hiyo anaifahamu CCM, anaifahamu Tanzania, amezunguka.
Majid, tunarudi kwako muda si mrefu.
Naam.
Karibu mgeni, jisikie huru. Japo hiki sio kikao rasmi, lakini ndio kikao chetu cha kujua mbivu na mbichi ni zipi. Karibu tupige soga juu ya mafanikio, changamoto na unakwama wapi. Hiki ni kikao.
12 na dakika 30, Crown TV inapatikana kwenye kisimbuzi cha Azam Channel namba 415. Unaweza kuitazama pale ukapata elimu, ukapata burudani, ukapata matukio mbalimbali na mambo yanakuwa poa kabisa. Karibu tena kwa wewe ambaye unaungana na sisi kwenye Kasri la Kikeke kupitia 92.1, bila kusahau channel yetu ya YouTube Crown Media. Unasikiliza Kasri la Kikeke, nyuma ya kipaza ni Imani Henrik na Samira Suleiman, na tunazungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa na diplomasia Bwana Majid Mjengwa. Majid, ulikuwa ukielezea sifa za Dr. Rose.
Yeah, uzoefu wake kwenye siasa imeutaja, lakini sasa tukija kwenye utumishi serikalini alipata kuwa waziri wa mambo ya kigeni, mambo ya nje, alipata kuwa waziri wa sheria na katiba, alipata kuwa wizara muhimu sana, waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia na watoto, yenye kuhusiana na jamii na mikakati mingi alishiriki kuipanga. Kwa hiyo huyu anafahamu utendaji pia wa serikali, na moja ya kazi ya chama cha siasa kinachoongoza ni kuisimamia serikali. Kwa hiyo ana uzoefu wa serikali, anaweza kukisaidia chama kuona namna gani unaisimamia, unawadhibiti watendaji ili waweze kutekeleza yale ambayo wananchi wanayataka.
Majid, kama ulivyotueleza kwamba habari kuu ndani ya wiki hii ambayo tumeianza leo ni kuteuliwa kwa Dr. Asha kwenye position hiyo ya kuwa katibu mkuu sasa. Sasa mpaka nataka kuchanganya vitu hapa, lakini kwa kifupi tu watu ambao wanamfahamu Dr. Asha Rose Bila shaka wanaweza wasiwe na mashaka namna yoyote ile kwa utendaji wake na sifa zake pia ambazo umetueleza. Lakini pengine watu wanaweza wakajiuliza vitu vingi, kwa nini sasa hivi wakati ambapo tunaelekea katika uchaguzi sasa, watu wanakwenda kuanza harakati za mchakato wa kuelekea mwishoni kabisa mwa kuanza kipindi hiki cha ramsha ramsha za uchaguzi na masuala mengineyo ikiwemo ya kampeni. Dr. Asha Rose ndo anaingia katika nafasi kama hii. Labda watu wanaweza kuwa na fikra tofauti tofauti. Kwa kifupi tu, wewe unatupatia tafsiri ipi kwa yeye kuteuliwa katika nafasi hii kwa muda kama huu?
Swali zuri sana Samira. Kwa nini sasa? Ni kwa sababu Chama cha Mapinduzi hakina katibu mkuu. Kwa sababu Nchimbi anakwenda kuwa mgombea mwenza. Kwa hiyo wanahitaji katibu mkuu wakati wanakwenda kwenye uchaguzi moja. Lakini la pili, Chama cha Mapinduzi kinahitaji sasa mtu ambaye atakwenda ku coordinate, kuratibu hizo harakati za kampeni, na ni mgombea au ni katibu mkuu ambaye kwanza hatarajiwi baada ya 2025 kwamba na yeye anakwenda kugombea. Kwa hata zile siasa za makundi, yeye si mmoja wa watu ambao wanakwenda kufikiriwa kuwa mgombea urais 2030. Kwa sasa hivi siasa inaweza lolote likatokea, lakini hatumuoni hivyo sisi tunaochambua. Kwa hiyo anaweza akawa ni ndiye yeye ambaye anayekwenda kuwa shock absorber kwenye shock absorber.
Shoko mzoba kwa maana ipi?
Yaani ile mitikisiko anayopitia CCM sasa hivi, shock absorber kwenye gari, shock absorber, yeye sasa ndio anabidi awe akawa anayahimili yale, kwa sababu yote anapewa yeye, lakini anajaribu kutafuta kama ilivyo kwenye gari shock absorber.
Yeye anaenda kuyabeba.
Kwa hiyo anaenda kwenda kuwa shock absorber, anapokuwa huku mtikisiko yanakwenda kwa Dr. Asha Rose Migiro ambaye hatarajiwi kuwa mgombea 2030. Lakini pia ni unaweza kuwa ni uteuzi wa kimkakati kuwapitisha CCM kwenye hatua hii na kuelekea kwenye uchaguzi wa 2030 ambao patakuwa hapatoshi, tunasema lugha ya mtaani, huko kwenye vyama hivi vitakuwa navyo vimejiandaa. Kuna wivu wa kisiasa. Kuna vyama sasa hivi vinaionea wivu CCM, kwa nini na sisi hatuwezi kuwa chama kikubwa cha siasa? Kwa hiyo watu wanaenda kujipanga, vijana wako wengi wanataka kuingia kwenye siasa, tunaona kuliko huko nyuma, na hawa sasa wasipokuwa na nafasi kwenye Chama cha Mapinduzi, kwani hakuna vyama vingine?
Majid, pia tumeona sasa hivi kumekuwa na mwendelezo wa mikutano ya aliyekuwa balozi Polepole, na kama unavyosema kuna dhoruba fulani anaileta kutokana na mambo ambayo anazungumza. Unadhani maneno yake kama mifumo ya NIDA kuunganishwa na kupiga kura, kuishinikiza serikali kufanya zile mabadiliko ambayo Chadema wanayataka ili waingie kwenye uchaguzi, kuwahamasisha wananchi na wao kuendelea kudai haki na vitu kama hivyo, unadhani kuna namna yoyote ina watikisa CCM kuelekea kwenye kampeni?
Mimi umenikumbusha ukiuliza swali hilo, miaka ya 70, nilikuwa na miaka kama 10 hivi, kulikuwa na kiongozi ambaye naweza kulinganisha na hali ya sasa hivi CCM wanapitia, na ilikuwa anaitwa Oscar Kambona. Oscar Kambona aliwahi kuhudumu kama waziri wa mambo ya nje, alikuwa mtu muhimu sana kwenye TANU, wakakorofishana na Mwalimu. Sasa yeye Oscar yule alikuwa rafiki hasa wa Mwalimu, walitofautiana, akaikimbia nchi. Alipoikimbia nchi akawa mpinzani wa Mwalimu na zaidi Mwalimu, alafu ili aiangushe TANU. Lakini nakumbuka wakati huo nilikuwa mdogo, wazee wakisikiliza redio, kulikuwa sasa alikuwa na vituo vya redio, nafikiri wanatangazia kutoka Malawi si wapi, Nyerere muongo, Nyerere adanganya umma, maneno mengi ya namna hiyo ya propaganda. Lakini huku Uhuru na Mzalendo na Radio Tanzania walikuwa wala hawahangaiki na hizo habari, maisha yalikuwa yanaendelea tu. Sasa kulikuwa na upotoshaji pia kutoka kwenye zile kauli za Oscar Kambona. Unajua inakuwa kama vita fulani, kwenye vita au kwenye msuguano, risasi ya kwanza inapigwa kwenye ukweli. Yaani ukweli ndio unaushambulia. Kwa hiyo hata sasa hivi tunaposikiliza watu wanatakiwa wasikilize kwa umakini sana, kwa sababu kuna ukweli mdogo unaweza kuwepo alafu unaongezwa chumvi nyingi, lakini lengo linakuwa ni kupotosha pia. Kupotosha. Mimi ambaye nafuatilia naona pia kuna upotoshwaji. Alafu pia tunaojua tunaofuatilia huyo anayeongea yeye pia si miaka mingi iliyopita Alikuwa kwenye mfumo ambao kulikuwa na ukandamizaji na tulikuwa na mashahidi, kulikuwa na miradi ya watu kutoka huku waletwe huku, wanasema kuunga mkono jitihada, lakini zilikuwa zinasimamiwa na watu wa aina hiyo hiyo. Kwa sasa ulikuwa unadumiza, unasema unaifanya demokrasia idudumae, na tulishuhudia yote. Wakati mwingine ukiwa unaongea jambo tukikuangalia usoni, basi tuone Imani, wewe unasema wewe hukuwahi kuwa sehemu ya jambo hili, tutakuamini zaidi. Na hiyo
Lakini alisema watu wamsamehe.
sasa mimi siku hapa kumnani, lakini unapokwenda kwa umma, unapoongea wakati mwingine pia inaweza ikawa na tafsiri ya haupo kwenye hiyo nafasi ya kuwa na mamlaka.
Kabisa.
Na leo tunapozungumza utawala huu wa awamu ya sita, nchi ilikuwa imefungwa, tulikuwa tumefika mahala tulikuwa tunakwenda pengine tulikuwa wanasema tumetengwa kwa kiasi fulani kwenye mabano, lakini nchi ikawa imefunguka, kuna biashara inafanyika, na hao tuliowasikia wananchi wanachotaka ni kazi, ajira, wanataka pesa, vijana wafanye kazi zao wenyewe. Unapokuwa na hali kama hii, biashara, uwekezaji mkubwa unafanyika. Ndio hayo ambayo siasa inatakiwa itumike kama nyenzo ya kuendesha uchumi. Sasa uchumi usaidiwe na siasa. Pale siasa inapoanza kukwamisha uchumi, inakuwa sio siasa njema. Mimi nafikiri tulipofikia sasa hivi bado kunahitaji kuwa na hali ya kuangalia tunaongea vipi kwa ajili ya maslahi ya nchi.
Chadema kuto kushiriki uchaguzi kama wanavyosema, hakuna mageuzi, hakuna uchaguzi. Kuna namna yoyote kutapoteza ule mvuto wa kisiasa? Nakumbuka kampeni za enzi za Lowassa kipindi kile zilikuwa moto kweli kweli. Lakini sasa hivi kile chama kikuu ambacho kilikuwa kinaongeza chachu ya ushindani kwenye siasa hakishiriki. Ni kama ukisema ligi ya mpira inaanza halafu klabu moja kati ya Simba au Yanga haishiriki.
Haishiriki.
Sasa hapo ukiona Chadema hawashiriki kwenye mchakato huu wa uchaguzi, kuna namna yoyote mvuto ule wa kisiasa unapotea ama kushuka?
Mimi nisoma kitabu kimoja kinaitwa Nyerere of Tanzania, Edgar Smith, mwandishi huyo, kikitafuta unakipata kigogo. Yeye anasema kuna wakati mwalimu alifuatwa na wenzake kwenye tano, bwana tususie, tusifanye, tusishiriki kwenye uchaguzi. Sasa mwalimu aliambiwa mahala, sikilizeni, mkisusia uchaguzi huu, kile chama kilichotengenezwa na mkoloni kitakuja kushinda. Kikishinda watu watakizoea. Wakishakizoea watafanya mambo ambayo nyinyi mlikuwa mnataka kuyafanya. Kuja kuwatoa wale Watanganyika wenzenu itakuwa kazi kubwa. Kwa hiyo ilikuwa hoja ni kura tatu: Muhindi, mzungu, mweupe na Mwafrika. Wale wenzake kwenye tano wakasema tusiende kabisa, tususie. Lakini alikuwa maamuzi ya busara sana. Mimi nadhani unapotaka mabadiliko katika nchi yanatokea bungeni, yanatokea huko ambapo watu wanatunga sheria. Kwa hiyo kuna haja ya vyama hivi, kuna makosa ya kimsingi yamefanywa na hicho chama, lakini chama ambacho mimi nadhani kilikuwa na nafasi kubwa muhimu na bado wana nafasi kwenye uchaguzi ujao, kama unavyosema Imani, ingeleta hamasa kubwa sana. Binafsi nasikitika kwa sababu ingeleta pia hali fulani ya kuchangamka kisiasa. Na kuleta mabadiliko lazima uingie bungeni. Mabadiliko yaletwe mtaani, yaletwe hapa studio tukiwa hapa tunaongea.
Inaonekana wazi kwamba ule mvutano kama ambavyo Imani anasema hautakuwepo ndani ya mwaka huu kwa kutoshiriki Chadema, na watu wanahisi pengine vyama vilivyosalia ni kama vile havina nguvu sana ya kuweza kushindana na CCM. Ukitazama ndani ya vyama hivi 18 vilivyojitokeza katika kuelekea uchaguzi mkuu ndani ya mwaka huu, chama kipi hasa unakitazama huenda kikajitahidi kwa sera kuweza kuvutana na CCM?
Kwanza kabisa huko kwenye majimbo, huko kwenye kata, kwa sababu kuna fursa hiyo ya ushindani. Kuna wananchi ambao kama kuna wagombea wameletwa na Chama cha Mapinduzi hawawakubali. Wale wa upinzani wana nafasi sasa, inakuwa zaidi kama wagombea binafsi. Watu hawataangalia hicho chama kinaitwaje. Wanataka tu yule mtu ambaye sasa wa upande mwingine ndio tunayemtaka amepata ticket kwenye chama kingine. Tutakuja kukaa hapa studio kuona kama imetokea, kwa sababu wananchi sasa hivi hawaogopi. Ukiwaletea mtu asiyemtaka wanaweza wanasema, Shaban Robert ni mwandishi, anasema mtoto akikosa titi la mama anaweza kunyonya hata la nini? La nani? Au hata la mbwa. Unajua, Shaban Robert anasema mtoto akikosa titi la mama hata la mbwa ananyonya.
Sasa ni chama kipi ambacho unakiona kidogo kina ahueni, walau unasema hawa sera zao zinaweza zikaleta changamoto kwa CCM ikawatikisa kiasi?
Subiri kesho kutwa, tumesikia Ado Shaibu anasema wanakuja, watu wanasubiri kwa hamu, watu wanafuatilia siasa. Kwa hiyo wakitoka kwa serious na wakaonyesha tofauti, kuna maeneo wanaweza waka, lakini Afrika sema zimu likujualo
Halikuli likakwisha.
Alikuli likakwisha.
kwa hiyo the better the devil you know, anasema Ingereza. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi ndio kwa wengine anasema siku utaona watu wanalalamika kweli, lakini ikifika siku ya uchaguzi ndipo hapo waonyeshe kwa kupitia bunge, madiwani. Anza, kuna wakati vyama vya upinzani vilishika halmashauri. Ulikuwa mwanzo mzuri sana. Unaongoza halmashauri, unaleta mabadiliko kwa sababu nyinyi ndio mwenye halmashauri. Mimi ningetamani sana kuona hali hiyo ya demokrasia. Sio lazima uwe rais, apatikane rais, lakini hata huko kwenye halmashauri kuna na serikali za mitaa kunahitajika watu ambao wanaonyesha utofauti. You have to show something tofauti, uonyeshe kitu ambacho ni tofauti.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.